Haleluya.
Amen.
Kuombea siku yako ya kuzaliwa. Asilimia kubwa ya watu maombi yao huwa wanalenga biashara, wanalenga uchumi, wanalenga mambo ya kidunia.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Hakuna mtu aliyewahi kutenga siku ya maombi kwa ajili ya kuombea siku yake ya kuzaliwa.
Amen. Amina. Amen.
Kwa nini kutenga siku ya maombi kwa ajili ya siku ya kuzaliwa?
Amina. Amen.
Ni kwa sababu siku ya kuzaliwa ni siku muhimu sana kwa mwanadamu.
Ndio. Amina.
Na ni siku ambayo maadui au wachawi wanaitumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sulemani aliyekuwa mzoefu mkubwa kabisa katika maisha ya kitajiri na maisha ya kusaidia watu, anasema ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa sababu gani anasema ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa?
Ndio. Amen.
Ni kwa sababu siku ya kufa hakuna mchawi anaweza kuhangaika tena na mtu aliyekufa.
Ndio. Amina. Amina.
Hakuna pepo linaweza kuhangaika tena na mtu aliyekufa.
Amen. Amina.
Hakuna mshirikina anayeweza kwenda kwa mganga kwenda kumloga mtu aliyoko kaburini.
Ndio. Amen. Amina.
Lakini siku unapozaliwa ndipo watu wanainuka kutafuta huyu aliyezaliwa ni nani?
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Huyu aliyekuja atafanya nini?
Amen. Kabisa.
Na ana kitu gani?
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Ndio maana unaona Herode alituma mamajusi kufuatilia kuzaliwa kwa Kristo.
Amen. Ndio. Amina.
Wakati anapigiliwa msalabani, Herode hakutuma mtu, hakutuma chochote kwa sababu alijua kufa kwake hakuna faida.
Amen. Amina. Kabisa. Ndio. Amina.
Amekwisha kuisha.
Amen.
Lakini alipozaliwa ndipo nyota yake ilipoanza kung'aa.
Ndio. Amina.
Ndipo nyota yake ilipoanza kuonyesha kwamba mtu huyu ni nani na ana kitu gani.
Amen. Amina. Ndio.
Sasa kwa sababu Herode alikuwa mfalme, akajua huyu atakayezaliwa kama ana nyota ya kifalme atakuja kutikisa ufalme wangu.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Na wewe siku ya kuzaliwa kuna watu waliona kwamba nafasi tulizo nazo huyu atakuja kuzikalia.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Huyu atakuja kuzibeba.
Amina.
Atakuja kututikisa.
Amina.
Ndio maana wakangofoa kile ulichozaliwa nacho, wakakuacha kopo.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa kinarudije?
Yes.
Kinarudi kwa kuiombea siku yako ya kuzaliwa.
Amen. Kabisa.
Okay. Tunamuona Daudi Ayubu katika sura ya 3 mstari wa 3.
Yes.
Hebu tusome pale.
Amen.
Anasemaje? Msomaji utakuwa umebarikiwa sana ukienda kwa spidi na kwa kasi ya ajabu.
Ayubu 3:3. Biblia inasema na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
Ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi.
Na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Mtoto mume ametungishwa mimba.
Siku hiyo na iwe giza.
Siku hiyo na iwe giza.
Mungu asiangalie toka juu.
Mungu na asiangalie kutoka juu.
Wala mwanga usiangazie.
Wala mwanga usije ukaiangazia.
Ishikwe na giza tupu. Anasema tarudia, ishikwe na giza. Giza tupu.
Giza tupu.
Kuwa yake.
Kuwa yake.
Wingu na likae juu yake. Chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe.
Ndio.
Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu. Usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa.
Ndio. Uwe tasa.
Wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Isiwe tena ndani yake sauti ya shangwe.
Na waulani hao waulanio mchana. Hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Kamata breki mahali ulipo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Sasa kwa nini Ayubu anailaani siku ya kuzaliwa?
Amen.
Ni kwa sababu siku ya kuzaliwa ndio mapito yake yote yalitengenezwa.
Ndio. Kabisa.
Yaani zile tabu zote alizokuwa anapitia Ayubu, yale mambo yote aliyokuwa anapitia Ayubu, yawe mazuri yawe mabaya, ilianzia kwenye siku ya kuzaliwa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Kabisa.
Sasa kama ingekuwa sio siku ya kuzaliwa, Ayubu angelaani ile siku matatizo yalipoibuka.
Amen. Amina.
Kwa sababu yaliibuka akiwa uzeeni, yaliibuka akiwa na umri mkubwa.
Kabisa. Amen.
Lakini watu wanamshangaa kwa nini analaani siku aliyozaliwa.
Ndio. Yes.
Tena anasema kabisa na ipotelee mbali.
Amina. Amina.
Sio siku aliyozaliwa tu, siku ambayo ilitungwa mimba.
Amen. Yes.
Wakasema huyu ni mtoto mume, na yenyewe ipotelee mbali.
Amina. Amina.
Sasa hapa Ayubu anatufundisha mambo mawili.
Kabisa.
Kumbe hata siku ambayo mama yako anakuchukua mimba, nayo wachawi wanakuwepo karibu.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amen.
Amen.
Hata siku uliposema mama yako anabeba mimba, kuna vitu vilifanyika.
Amen.
Hiyo nayo ni kuna somo lake, kwamba lazima na hiyo siku nayo iombewe.
Kabisa. Kabisa. Amen. Kabisa.
Ukiona Daudi anaomba toba kwa sababu ya kuchukuliwa mimba, ujue kwenye swala la kubeba mimba kuna jambo.
Yes. Kabisa. Yes. Amen. Kabisa.
Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Kabisa.
Manake siku mama anachukua mimba tayari kulikuwa na hatia, kulikuwa na dhambi, kulikuwa na makosa, na yale makosa mtoto aliyezaliwa aliambatana naye.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Kabisa.
Zile shida zilizokuwepo siku anatungwa mimba, mtoto alipozaliwa aliambatana nazo.
Amen. Ndio. Kabisa kabisa. Kanisa, makofi na vigeregere kwa Yesu. Yes.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Sasa si Ayubu peke yake aliyelaani siku ya kuzaliwa, yuko na Yeremia.
Amen. Yes.
Yeremia naye anailani siku ya kuzaliwa akiwa mkubwa kabisa, pamoja na kwamba Mungu alishamwambia usiogope kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe na nimekuweka ili kupanda na kujenga, kung'oa na kuharibu na kuangamiza.
Kabisa. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Lakini bado katika mwendelezo wake wa kufanya huduma alifika mahali akasema na ipotelee mbali, ilaaniwe ile siku niliyozaliwa.
Amina. Amen. Yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo haina maana kwamba utakuwa kwenye maisha mazuri alafu siku yako ya kuzaliwa usiombee.
Yes.
No, hata kama uko kwenye maisha mazuri, hata Mungu ameshasema kwamba we utakuwa nani, lazima siku ya kuzaliwa iombelewe.
Yes, yes. Amen. Kabisa kabisa baba.
Ezekieli anasema siku ya kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa, wala haukutiwa katika maji, wala hukuoshwa na chumvi, na kila jicho lililokutazama halikukuhurumia.
Yes. Amina. Amen. Amina. Amen. Kabisa. Yes.
Manake hapa kulikuwa hakuna utakaso, kulikuwa hakuna maombi ya kuharibu laana ya kuzaliwa.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo kila mtu aliyekuona, aliyekuwa mchawi, alikuwa anapiga michapa zake, alikuwa anabeba vya kwake.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mpaka umri uliofikia unajikuta unahangaika na maisha, kumbe uharibifu ulianzia ulipozaliwa.
Amen. Ndio. Yes. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema amina mpaka wapigwe popote walipo.
Amina.
Kuna watu vitovu vyao havikukatwa katika maombi, bali vilikatwa katika ulimwengu wa giza, vilikatwa kwa kupitia mizimu, vilikatwa kwa matambiko.
Kabisa. Amen. Kabisa. Amina. Amen.
Sasa kama hujawahi kuombea siku ya kuzaliwa, ukakata na muunganiko uliopo katika kitovu, kuunganishwa na mapepo, kuunganishwa na mizimu, kuunganishwa na maroho ya magonjwa ya kurithi au laana za kurithi au shida tabu za kurithi, hautaweza kutoka humo.
Yes. Amen. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Ni lazima uandae siku, upange siku kwa ajili ya kuombea siku yako ya kuzaliwa.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Leo nataka Yesu akufunulie.